Yangu.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Mke wangu, mimi hapa nimeondoka, wewe mimba huna. Mimba hii kulikoni?
Umeondoka mimba sina.
Ndiyo. Mke wangu, hapa mimi nimeondoka mpaka leo natimiza miaka 2. Sijakuacha na mimba.
Miaka 2. Sasa cha ajabu kitu gani mume wangu?
Cha ajabu wallahi.
Wewe unachokishangaa nini?
Cha ajabu wallahi, hiyo mimba sio yangu.
Haya, niambie umeniacha lini? Mimba iwe sio ya kwako. Umeniacha lini?
Ni bado mke wangu na sijakupa talaka, lakini mimba wallahi mimi kwangu itakuwa ni batili.
Ah, Mungu itakuwa katuletea neema kwa sababu mume wangu miaka 2 unavyotegemea. Mimi sawa nitakaa binadamu, ndugu zako hapo nitakula. Haya, na wewe Latifa anakula nini? Mwenyezi Mungu anashusha kudra zake.
Yani pale tunaposema Allah kaleta na nyumbani kwangu kaleta.
Allah kashusha, Yesu kaleta kashusha.
Hiyo kashusha. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Mungu kashusha.
Kitanda kizai alamu ndio hivyo.
Kitanda kizai alamu mume wangu. Katika dini mnayolingania hili mojawapo. Tena liwe funzo kwako wewe na kwa wenzako. Mnapolingania dini nenda kwenda kulingania fi sabilillahi ukatazwe. Fi sabilillahi miaka 2. Kwanza wewe ulikuwa unaishi vipi? Mimi mwenyewe na imani na wewe fi sabilillahi yako miaka 2. Binadamu unakula unashiba mtu mzima. Kweli miaka 2. Mbona mnakuwa mnatuongopea jamani na dini sasa hivi? Mimi wangu naona hamna kitu kilichoharibika. Kitanda kizai haramu, mambo lele lele kama unavyoona mume wangu. Nyanyuka kipenzi changu, twende ndani tukazungumze.
Kwa hiyo kwamba
Mtoto wako akizaliwa Mwajuma, Mwajuma Suleiman. Mwajuma Suleiman bin Shetani. Shida iko wapi? Mimi sikuwa na haja ya kudai talaka mume wangu, ndio maana nikaamua tu jiongeze.
hapo umejiongeza mke wangu.